Kwa hivyo nitakuwa nikiongea kuhusiana na kuelewa penzi halisi, understanding true love, jinsi ya kuelewa penzi halisi. Natarajia uwe na notebook pale. Kama umeshikwa na kucheka cheka, lakini usijisahau kukosa kuandika. Cheka ukiandika, sawa sawa. Tuna uhuru wa kuongea tukiwa hapa. Darasa yangu huwa ni darasa ambayo huwa ninapenda kuinteract na watu. Tuongee, tufurahi, tuambiane. Hapa hatuhukumu mtu, umenisikia? Hapa tuko hapa tukuzane, tuko pamoja?
Ndio.
Na hiyo ndio sababu asubuhi nimeanza na kuongea yale ili uweze kuona kwamba wewe ni mtu ambaye mbele za Mungu umekubalika. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba kuna jukumu lake Mungu ambalo alilitenda na kuna jukumu lako wewe ambalo unapaswa kulitenda. Bwana asifiwe. Hususan inapokuja kwa masuala ya kupenda na kupendwa, yaani mahusiano, basi huwa kuna jukumu ambalo wewe kama mtu binafsi unastahili kucheza. Bwana asifiwe. Hivyo ndio maana tumekuja kwa somo hili ili likaweze kutusaidia, lakini kabla ya hayo yote nataka tukaweze kusoma kifungu tu kimoja, Romans chapter 12 verse 12, chapter 12 verse 9. Romans chapter 12 verse 9. Romans chapter 12 verse 9. Huo ndio mstari ambao tutakuwa tunaweza kuutazama kwa kina. Ile ya Kiswahili inasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mukaambatane na lililo jema. Si tunaongea habari ya kuelewa pendo halisi. Sasa hiki kifungu ndio kitakuwa kinatuongoza katika kuongea hayo yote. Yapaswa uwe huu mstari uko kwenye akili yako, ni sawa sawa.
Amen.
Hata kabla hujaambia mtu I love you, naye arudi aje kuambia I love you too, yapaswa haya huo umeyaweka ya kwamba pendo halisi linapaswa liwe ni pendo ambalo halina kitu inaitwa unafiki. So Warumi 12:9 anasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Ile King James Version anasema let love be without dissimulation, abhor that which is evil, cling to that which is good. The NIV version, Romans 12 verse 9, this is what it says: love must be sincere. Love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Romans chapter 12 verse 9, the New Living Translation, this is how it reads. Don't just pretend to love others. Don't just pretend to love others. Really love them. Usijifanye unampenda mtu. Kama umeamua kumpenda mtu, basi mpende kabisa kabisa. Sawa sawa. Kama umeamua kumpenda mtu, mpende kabisa kabisa, na iwe ni kweli. Na kama si kweli, Ni vema kumwambia mtu ya kwamba sikupendi. Tuko pamoja? Haswa inapokuja kwa mahusiano. Haina haja ya kumweka weka mtu na wakati ambapo moyoni mwako unajua huyu mtu hanifai. Umenisikia? Unajua si kila mtu duniani anakufaa. Kila mtu ana yule amfaaye. Inapokuja kwa masuala ya mapenzi, si kila mtu anakufaa, lakini kila mtu ana yule amfaaye. Na siku ukimpata yule akufaaye, atakufaa maishani. Kiswahili changu mnakisikia ama hamkisikii?
Nakielewa.
Nakipata? Kwa hivyo kile ambacho mara nyingi kimesababisha madhara mengi miongoni mwa wanarika, hususan tunapoongea habari ya mahusiano na mapenzi, ni kwa sababu ya kitu inaitwa pretense. Watu wa kujifanya. Unaona? Yaani watu anajifanya anapenda lakini kwa hapendi. Unaona? Lakini wale wanaojifanya huwa mara nyingi huwa kuna kitu ambacho labda huyu mtu hampendi lakini kuna kitu anapenda. Na wale tunawaita gold diggers. Gold diggers ni wale watu ambao wanajitafuta dhahabu mahali, ya kwamba huyu mtu kwa kusema ukweli simpendi, lakini ana kitu nakipenda, pengine ni fedha, pengine ni mali, kitu kama hiyo, ni sawa sawa. Sasa unamuonyesha kana kwamba wampenda ili mtu atumie rasilimali zake kwako, ili hali wewe humpendi. Una yule umpendaye. Sasa mtu yeye anakuwa anatoboka kwa ajili yako, akijua ya kwamba huyu mtu ananipenda, lakini kumbe ndani ya moyo wako wewe unajua kabisa huyu mtu simpendi, kwa sababu hakuna connection. Unasema si type yangu. Kila mtu na type yake. Na wale wengine ambao wakipata wembamba slim, ambao si wafupi sana na si warefu sana, ni wembamba lakini si wembamba sana, yeye naweza kumsikia anasema nitakufa na wewe
Akosa. Akosa. Asiwa kabisa.
Type yake. Unanisikia? Lakini kuna mwingine ukampatia huyo mwembamba vile umesema, yeye hata hawezi kusisimuka vyovyote vile. Hawezi. Na hata ukamweka kwenye rumu moja unaweza kumsikia anatema mate.
Ah. Ui.
Kana kwamba kuna harufu mbaya kwenye chumba.
Ah.
Kumbe ni kwa sababu kila anachokiona kwake yeye si kitu cha kumfanya asisimuke. Unaona? Lakini pakatokelezea yule ambaye amejazajaza kila mahali, huku kumejaa vizuri, hapa imekwenda sawa sawa, na huku ameweka kabisa, amejaza vizuri, na akitembea inacheza cheza vizuri, eh?
Haya. We. Ehe. Moyo pwa.
Huyu mtu unamuona kabisa amekufa hapo, ako tayari kuinvest kwa huyo kwa sababu ameona kile anachokitaka.
Taka.
Tunaelewana ama tuelewana?
Naelewana kabisa.
Kuna wengine wanataka warefu, kuna wengine wanataka wastani, kuna wengine wanataka wafupi. Watu ndivyo walivyo. Na ndio maana unaweza kuona jamaa ambaye ni kibonge kabisa, ni mkubwa, lakini alienda kuoa mwanamke ambaye hata ni mdogo, hata kitembea naye yuko hapa.
Ndivyo alipenda hivi.
Umenisikia? Lakini ukimsikiliza vile anavyoongea, anakuambia kwamba huyu ananiwezea.
Amina.
Msimuone hivi huyu basi ndiye ananiwezea huyu. Na wewe unaangalia sasa basi hapa kote hata uliwezwa wapi?
Ananizimia.
Uli wapi uliwezwa?
Anajua.
Yaani huoni mahali pa kuweza.
Anajua yeye.
Lakini mwenzako ameona mahali. Na wengine wanaweza sema mimi siwezi nikaolewa na mwanaume mfupi. Mimi nataka mwanaume mrefu mpaka nikisimama naye ninamwangalia hivi, ndio niweze kulegeza macho yangu vizuri.
Anamwangalia na hivi. Oh. Mama yangu mino.
Si ndio? Ndio unajileta karibu, ndio unafanya kumcheki hivi. Unaona?
Umchungulia yani.
Kwake yeye anahisi yuko safe. Wengine kama sisi, mimi sasa ungenipa mwembamba zaidi sikutaka.
Amina.
Ungenipatia kibonge ambaye ni wa miraba minne ningeshindwa mahali pa kumweka. Ungenipatia mrefu mpaka ninamwangalia hivi, sasa hiyo ingenishinda nayo. Kwamba mke ambaye mpaka ukitaka kumbusu mpaka uwekewe stuli ndio upande juu.
Ah. Amane zakazama hivi hapo kamugusu.
Ukitembea naye inakuwa ni kana kwamba ni mtu na mama yako na unasema ni mpenzi wako. Lakini mimi nilipenda mwanamke ambaye ana afya zake mzuri, asiyezeeka. Yani anakaa ni mzuri, yani mrembo. Unanisikia?
Amina.
Ambaye pia yuko kama mimi, yani tukitembea tunakaa kana kwamba ni mandugu, yani tuko pamoja, tunaangaliana hivi kwa hivi yani. Unaona? Yani hakuna stress.
Saizi yangu.
Ni sawa sawa.
Saizi yangu.
Macho yanaonana hivi kwa hivi.
Pa hivi pa hivi.
Kama ni pua zigusane zigusane hivi kwa hivi.
Hivi pa hivi.
Na kama ni mdomo ugusane hivi kwa hivi.
Hivi kwa hivi. Saizi yangu.
Sasa mnamuonaje huyu?
Safi sana.
Muonaje? Hebu njoo muone, hebu kuja hapa mke wangu muone kama yale ninayoongea. Kimbia kimbia kidogo tafadhali, njoo. Njoo, njoo. Njoo, unajua wakati mwingine ni vizuri muone kama ya maneno ninayoyaongea ni maneno ambayo si kweli. Unaona? Haya, umeshika nini? Si ndio huyu? Muone. Haya. Unaona vile anakaa? Unaona?
Ah, Bwana wangu.
Si vile ninasema iko sawa kabisa.
Iko sawa hiyo.
Iko chonjo, eh? Si ndio?
Sawa.
Kama ni kuangaliana, tunaona. Eh?
Sawa hiyo.
Anaenda. Hasa mimi nilipomuona yeye kati ya wengi, nilisema huyu nitakufa na yeye.
Kwanza kutembea na futi mwapima.
Huyu siachi. Kwa sababu kile ambacho nilikuwa ninakitafuta nilikiona kwake.
Na wakati nilipomwambia ninakupenda, nilimwambia kinagaubaga bila kuogopa. Tena nilimwambia kanisani.
Amina.
Ndio. Mimi mambo ya unafiki sitaki. Kanisani. Kanisani kama hivi kabisa, tena nikahakikisha nimekaa na yeye karibu na madhabahu kabisa. Ndio nimwambie nakupenda.
Sawa.
Na sitaka kumwambia wakati hatarajii kwamba ataambiwa kitu, yani dulukiza. Hiyo ndio pendo la dulukiza.
Ghafla ghafla.
Ghafla ghafla tu ya kwamba hivi umeonana na mtu tayari tu hapa mmepiga piga stress nyingine, lakini unaonaje?
Nakupenda. Nikakupenda.
Unajua mimi huwa nini? Sasa amebadilisha story nyingine kabisa. Katikati ya nini? Story. Yani hajiamini kwamba ninaweza kuja tu moja kwa moja niongee story na ishie pale, nianze huko na story nyingine za maombi maombi za Yesu Yesu ni Bwana ni nini, kumbe huko kote anakuja na hapa.
Ah.
Mpaka nafika wakati mtu anakuuliza kunizungusha huko kote, kumbe utarudi hapa. Mara unanipandisha mbinguni ya mambo ya Roho Mtakatifu, mara unanirudisha kwa wapendwa, halafu hapo kote unazunguka, kumbe pilika pilika yote si kitu nyingine unataka, mwisho wake hili la kulafu na kulafu ni hapa umerudi ndio unataka. Ambia mtu Bwana, kama unapenda mtu acha kuzungusha akili mtu Bwana.
Unapenda mtu simwambie tayari aishe wewe.
Jieleze mwambie mtu Bwana, acha. Ambia mtu, mwambie kabisa, mwambie kama unapenda mtu.
Mwambie wewe.
Jieleze vizuri, acha kuzungusha mtu akili Bwana. Kama unapenda mtu, penda kabisa, acha kuzungusha mtu akili.
Mwambie acha kumzungusha yani.
Zungusha mtu akili. Sasa hili nini maneno yako? Leo mimi nilikuwa nina kitu nataka nikuambie. Sijui ni lini utakuwa unapatikana uko free.
Uko na wakati? Ah.
Unaweza kupatikana sahi sahi? Siwezi patikana hata ghafla hii mimi si mpaka nijipange, siwezi kuja hivi. Basi ni lini unaweza patikana? Mimi ninaweza patikana kama siku fulani masaa haya. Mambo yenyewe. Ambie basi hala hala hiyo siku hiyo ikifika usikose.
Tafadhali.
Nataka tuonane, nina maneno muhimu sana nataka nikwambie. Umemweka mwenzako roho juu juu tayari.
Cheuchehu
Ya huyu ndugu hata tunapiga makofi na yeye, tunaimba na yeye, tunaenda kanisani kila siku, hajawahi kuniuliza kwamba nataka na maneno haya ni maneno gani?
leo hii ndugu.
Sasa anajiandaa psychologically, anajua kabisa raundi hii kuna maneno ya kueleweka nitaambiwa.
Kumbe.
Siku hiyo akikuja mwenzako amejitengeneza, umejitengeneza, mmekaa mahali vizuri, mmetulia, haya lete mjadala.
Kumbe.
Sasa wewe Yesu ni Bwana.
Ah. Shindwa. Si ulikuwa unaambia huko kanisani?
Yeye ni Bwana tangu hapo, tena si Bwana tu, ni Bwana wa mabwana.
Ulikuwa unaambia huko kanisani kama ni hayo.
Ni nani asiyejua kuwa ni Bwana?
We.
Hivi kuniita kote basi ulikuwa waniitoje niambie Yesu ni Bwana?
Nikusisitizie yani. Ujue kwamba ni Bwana kweli.
Oh, lakini unamuonaje huyu Yesu?
Unamuonaje huyu Yesu?
Kwani Yesu ndiye anampenda? Kwani Yesu ndiye ambaye anampenda?
Unamuonaje huyu Yesu?
Kwani Yesu ndiye ambaye anampenda?
Sasa yuko wapi hapa? Hapa yuko wapi huyu Yesu? Mimi nikuonaye ni wewe.
Hai?
Unasema unamuonaje huyu Yesu? Hapa ninayemuona ni nani?
Ni mimi peke yangu na wewe. Hai? Starting point hiyo, lakini hiyo ni starting point baba, hiyo ndio ya kuanzia hiyo.
Yaani hajiamini,
Akamtaje Yesu
anashindwa kujieleza. Na mimi nataka nikuambie, wakati unapoona mtu ameanza kujiumauma tayari anashindwa kujieleza, jua huyo ni hili penzi la unafiki tayari. Ni fisi kabisa, fisi. Si unajua hata Biblia inasema tupendane sisi kwa sisi.
kwa sisi.
Tena inasema tusalimiane kwa busu takatifu.
Kwa utakatifu. Hebu nipe tuone.
Tena ikaongeza inasema tusinyimane. Sasa kuniita huko kote mpaka roho iko juu juu, ulikuwa umekuja kunihubiria kwamba tupendane sisi kwa sisi,
Ndio naendelea hivi.
tusalimiane na busu takatifu. Hiyo tu. Na hicho tusinyimane, tusinyimane chumvi. Yaani mwingine akaja akaita dada mzuri mwenyewe kabisa, dada mzuri na afya yake mzuri, yani akamuita akampeleka mpaka kwenye hoteli nzuri kabisa. Dada akakuja na yeye ni dada amekomaa, ametamani kuambiwa tu, dada, leo hii mimi nimeamua nakupenda kabisa nikuoe. Na alikuwa anatamani. Hapa alikuwa anajua, basi nimekumbukwa na Bwana. Na ule mtu aliyekuwa amemuita naye alikuwa pia hata ni mtumishi wa Bwana kabisa. Kumbe kuwa mtumishi wa Bwana si kuwa na misitari, ndugu zangu.
Mama hui.
Kumbe kujua kuhubiri si sawasawa na kujua kutongoza.
Mama mino.
Ya Yesu anasema hivi ni ya mwenzako, lakini ya mimi ninasema.
Ah, tofauti hiyo. Nakupenda kwa moyo wangu wote.
Yesu anasema ni tofauti, lakini mimi ninasema
Ah! Nikure kuko.
yani kabisa kabisa, wakakaa kwa hoteli mahali vizuri, naye kabisa vizuri vizuri kabisa, wakakala, wameleta kila kitu. Baadaye mchungaji anasema,
Kama Roho Mtakatifu.
nimejua kweli mimi yani sikuwezi.
Ha? Ha?
Yani sikuwezi. Yani sikuwezi.
Kuniwezi kwa nini sasa?
Mwenyewe yani hajaongea chochote, ni wanakula tu, lakini yeye ameangalia, na uliniita, si nimekuja. Umeleta chakuliwa, si tunakila. Nala ili kusudi nisikie. Si kwamba nina hamu sana na chakula.
Hapana.
Mimi nina hamu na kusikia.
Kusikia. Ah, ndugu sikuwezi.
Maana hata yule akida alisema sema neno tu. Sema neno tu. Sema neno. Sitaki mambo mengi. Sema nini? Neno tu. Na atapona huyu mtu, atapona. Ukisema neno, huyu ambaye ni mgonjwa amelala atapona.
Kama uko karibu na dada mahali ama hata kama yuko mbali, muulize wanapokuja wanasema neno ama wanasema maneno. Muulize na kuuliza, wanapokuja wanasema neno ama wanasema maneno. Wanapokuja muulize tu kwa roho safi, mwambie wanapokuja wanakuja na neno ama wanakuja na maneno. Muulize kabisa, sioni watu wakiulizwa, muulize. Wanapokuja wanakuja na neno ama ni watu wa maneno maneno. Maneno. Kwamba mtu ana maneno mengi sana haimaanishi kwamba ndio anapenda kabisa. Aweza kuwa ni unafiki. Lakini nayo kupenda kabisa na usiongee ni ujinga.
Ah. Haya. Nampenda kimoyomoyo mimi.
Nipungie mkono hapa, haya maneno nimeyasema ni lazima muyaelewe. Haya ni vizuri. Haya maneno yanaingia ama hayaingii?
Yanaingiayo. Nampenda kimoyomoyo mimi.
Kuwa mwingi wa maneno mengi ni wewe wa kuongea ongea, mara nyingi huwa ni nini? Ni unafiki. Si pendo halisi. Lakini pia kwa upande huu, kupenda kimoyomoyo na usiongee ni ujinga.
Aha. Ah. Mame. Uwi.
Sasa unafiki na ujinga ni ipi ina afadhali hapa?
Heri unafiki. Umeongea lakini sasa huu.
Sasa muulize mwenzangu, geukia mtu mwenzangu, wewe uko kwenye fungo gani? Wewe ni mnafiki ama ni mjinga? Muulize tena, mwangalie kabisa, nimwambie ndugu yangu, wewe ni mnafiki ama ni mjinga? Kama ni mtu wa kuongea sana, mwambie na hii kiherehere yako wewe. Hii kama ni wa kukaa kimya kila wakati tu, mwambie na hii kimya yako wewe inanitia shauku. Yaani ni mtu wa kunyamaza kila kitu. Ni amenyamaza kimya tu si. Mwambie hii kimya yako sasa inanitia tumbo joto sasa, maana anashindwa, sikuelewi. Angalia mtu wa kunyamaza, mwambie hii kimya yako sasa ninaanza kuishuku. Amekwambiaje? Ni unafiki ama ni ujinga? Hayumo. Sasa yule wa kupenda halisi ni yule anapokuambia na kupenda, anakupenda kweli kweli, na yeye hazunguki hapa na kule, hatazunguka kwa sababu anajiamini, kwa sababu anaamini kile anachomana. Biblia inasema ya kwamba pale palipo na upendo hapo hakuna uoga, because wanasema love casts away fear. Kama kweli kuna pendo halisi, uoga haupo. Mtu anakuwa na ujasiri na hana mambo ya fiche fiche, ana uwezo wa kuface, ana uwezo wa kujieleza vile alivyo, si kujipamba pamba tu, lakini atajieleza na atakuambia ya kwamba mimi nimekupenda vile ulivyo na nimeamua, na hivi ndivyo nilivyo. Hivi ndivyo nilivyo mimi, siwezi nikakuahidi feri yote ya kwamba nitakununulia feri uipeleke wapi huku Junju.
Ah, unaishi humo amba.
Feri yote nikikwambia nitakununulia hapa Junju itakufaidi nini?
Ataishi humo.
Feri. Oh, ya mimi nitakununulia SGR iwe ni yako tu peke yako. SGR nzima huku Junju itakwenda tembea ikaenda wapi SGR?
Ataishi humo.
Ya ndege, nunulia gari.
Yaani mtu anajieleza ya kwamba mimi nikupenda, nimekupenda na hivi ndivyo nilivyo. Si kwa sababu nina vingi, lakini vile nilivyo ndio hivi, lakini nina bidii, nina bidii na nina uwezo na nina nia ya kuyafanya maisha yetu yawe bora. Sasa huyu mtu anajieleza kwa sababu anajiamini na hataki kumficha ficha mtu, anamueleza ukweli.
Angalia kama ameondoni yake.
Muulizeni huyu mke wangu kama nilimwambia mambo mengi. Hakuna tawezi kusahau.
Ehe.
Mimi nilimwambia ukikubali nitakuoa.
Sawa. Amina.
Hivyo tu. Hayo ni maneno mangapi hayo?
Mawili tu. Ya nitakuoa.
Ukikubali nitakuoa.
Basi.
Na nikanyamaza, nikamwambia mimi hata si kwamba kukuita huku kote, maana huyu mtu nilimuita kama vile nilikuwa ninasema. Nilimuita na hata ajabu ni kwamba tulikuwa tunafundisha shule moja wakati huo pamoja na yeye. Kutoka Monday mpaka Friday tuko pamoja. Na Jumapili tuko kanisani. Jumamosi tu ndio ilikuwa kila mtu yuko kwao, si ndio?
Eh.
Na mimi nami nikafikiria nikisema nitamwambia katika hizi siku hizi za Monday mpaka Friday, yani hayuko busy amefundisha nini nini, ndio hapo nije nimkalishe hapo nimwambie anaweza kufikiria ni nimechemshwa na mathematics huko mpaka nikakosa la kuongea. Kwa hivyo ndio nini by the way. Lakini nikalenga kabisa ya kwamba imefika Friday, si anaenda huyu, si ndio?
Eh? Eh.
Sasa njoo kesho, nina maneno ya kuja kukuambia.
Nampa dozi kabisa.
Hajawahi kuambiwa hivyo hata siku nyingine yoyote ile. Wajua watu wengine mnachukuliwa vibaya kwa sababu ni watu wa utani utani.
Eh. Basi usiende mbali, uchukue simu yangu chaji iko pale.
Unajua ukiwa ni mtu wa utani utani kila wakati, hata siku ukija ukimaanisha utachukuliwa ya kwamba bado wako ni nini?
Kwa siku kabisa basi. Chaji nini?
Ni utani.
Chaji iko hapa.
Umenisikia? Yaani kuna watu wa jokes jokes tu mara oh nini. Sasa mtu wa utani utani hata wakati akija akiwa serious, mtu atachukulia kwamba ni utani.
Ni utani bado. Haya.
Umenisikia? Maana wanasema hata mzaa hutumbukia nini?
Usaha.
Saa wengine wetu wanajitongea kwa sababu ya utani utani. Yaani ni watu wanapenda kuchizi watu. Yaani msichana wa wenyewe unapenda kumchizi tu. Mara umemrushia maneno zito, mara oh, mimi wewe nitakuoa tu juu juu, mara wewe ninakupenda, mara wewe ninahumaanishi. Na vichwa ngumu wengine hata hawaogopi. Hata wakitembea unamwona amerusha kidole amegusa mahali pasipoguswa.
Eh?
Sasa mwenzake akianza kulalamika, wewe nawe tulia, nilikuwa nakujaribu tu, nakujaribu.
Ngoza guta shwa jaribu.
Huo unaitwa mzaha.
Nuko na usaha ndani.
Umenisikia? Ati nilikuwa ninakujaribu tu, ninakujaribu, na kila wakati ukipita akiona una kamsongo ni lazima akaguse kana kwamba yeye amelipia.
Na hajalipia.
Kigeuza fashion yeye mpaka ajilete, mpaka ashike nywele. Hebu angalia mtu, nasikia tu kumwambia mtu huo. Hebu geukia mtu tu mwambie huo, gako gamanywa, gako gamanywa, huo, gako gamanywa, huo. Ambia mtu tu vizuri, mwangalie kwa macho tu mwambie.
Ndivyo ulivyo. Oh, ndivyo ulivyo. Kumbe ndivyo ulivyo. Sasa mzaha katika mapenzi ni hatari. Inaweza ikakutongea kukosa kile ambacho kingekufaa na kinastahili, lakini kwa sababu ya mzaha wako mtu akakuangalia akasema, huyu mtu sasa kwenye nyumba tutakuwa tunakula mzaha kweli? Nyumbani tutakuwa tukifanya vitimbi tu kila wakati. Itakuwa ni vichekesho nyumbani. Jana nilikuwa ninaangalia tena mke wangu jamaa mmoja. Unajua hizi mambo za mitandao zina shida bwana. Wengine akaona jogoo na mimi vile na nani, na jamaa naye akafuata mke wake ni ameka. Yaani huyo mke amekaa mpaka mke akajua huyo nini. Achukua kiatu kaenda mbio. Sasa ni vitimbi. Hakuna seriousness. Sasa wakati mtu mwenyewe anapokuona wewe ni mtu ambao hauko serious na kile unachokisema, hiyo ni sababu ya kuachwa. Watu wataendelea kukuchezea, lakini hakuna mtu atawahi kuja kukuambia nakupenda kabisa kabisa. Ninyi ambao kila unayemuona unampatia kifua tu kwa sababu mumeokoka, ni brother and sister.
Ni
Umenisikia? Kila ukifika kanisani ni huyu ndugu.
Bavya. Bavya. Kwa Abrahamu tu wa.
Ukiona huyu naye tena baadaye mpaka unagonga huku.
Huko na huko kwengine.
Alafu baadaye hapa mbele.
Uwi.
Pana mwingine ako serious mahali anaangalia. Amekuwa na kuchunguza kabla hajasema, kwa sababu yeye si mnafiki. Anataka akija akisema awe amemaanisha, lakini sasa naye anakuangalia. Sasa huyu mwanamke ambaye hapa kanisani amepeana kifua vijana wote chachi.
Kwa watu wote. Je, huko nje?
So hata mimi wakati nikija nikimuoa huyu, nitakuwa ninalingana nini hapa?
Hakuna?
Nalingana nini? So unaona vile watu wanavyojitongea na hawajui. Sasa kuna mwingine anasema kama ni hivyo naikae, hata sitaongea mimi, hata tu nikae, akikuja Bwana asifiwe.
Amina.
Amen. Basi
Natosha visho.
fika kanisani kuna kuimba, kuimba, haleluya, kuna mtaimba, lakini hakuna siku atakuja kuambie nakupenda uwe mke wangu wa ndoa, kwa sababu kuna kakitu ambako yeye kalibandika ndani yake. Kumbe wewe nawe ulikuwa unavifanya bila kujua. Halafu katika mahusiano kuna kitu ambacho kinaitwa the law of progression katika mahusiano, yaani inaitwa sheria endelevu katika mahusiano.
The law of progression ni unajua unapoongea habari ya progression ni matukio ambayo yanafuatana taratibu. They follow each other gradually. Si sawa sawa? Taratibu, eh? Unaanza na ile ambayo iko chini, unaongeza uzito kiasi, unaongeza uzito zaidi, unaongeza uzito mpaka unatia uzito kabisa, mpaka unaweka uzito, yani mpaka inakuwa kitu kizito.
Kizito.
Unapata picha?
Mpaka inakuwa ni uzito.
Wajua ninawaongelesha habari ya pendo halisi, na unajua ni vizuri mimi niwaongeleshe kwa sababu ya muda, lakini nataka uondoke na kitu. The law of progression. Na ninaunganisha hiyo na mzaha mzaha ya mambo madogo madogo ambayo yanaweza yakakutongea mtu ambaye alikuwa amemaanisha akakosa kukufuata kwa sababu wewe ni mwingi wa mzaha mzaha. Kila mtu kilo kimwona nini? Kila mtu kimwona nini? Kanisani, kwa sababu uliwekwa huru, basi uko huru kweli. Uko huru. Na tena ukipiga goti, Bwana nikumbuke, wakati wangu unapita, sasa naomba mulete huyo mwenyewe mwenyewe.
Ni yupi?
Mwenyewe mwenyewe amekaa, lakini na yeye naye anaangalia huyu mtu vile anavyokaa, huyu brazameni vile anavyokaa, huyu msupa vile anavyokaa,
Unaongeza basi. Basi. Basi.
vile anavyobehave. Anauliza, je, huyu nikimpatia penzi langu halisi
Talibeba kweli?
atalithamini? Atalithamini ama atalichezea? Na hilo ndilo swali ya kwamba wakati mtu nitakapompatia penzi langu halisi atalithamini ama atalichukulia tu kwamba ni hivi hivi na iwe ndio ni basi. Maana kuna kitu inauma kama mtu mpatie penzi lako halisi halafu alichezee. Hiyo ndio kitu inauma dunia hii kuliko hata kuanguka kura.
Huyu ulikata jijikita likianguka yani.
Maana unaweza ukaanguka kura na miaka 5 ijayo ukapata kura.
Kura.
Lakini moyo ambao umejeruhika utaupata wapi tena? Moyo uliovunjika ni wapi utapata spare parts ya kutengeneza tena? Moyo ambao umekosa ile kitu inaitwa trust kwa sababu uliumizwa. Wajua, mara nyingi wale watu unawaona hawapendi hata mambo ya kupenda na kupendwa huwa kwa wao ni kana kwamba haiko. Mara nyingi unasikia nitabaki na Yesu. Mkisikia mtu anasema nitabaki na Yesu, imefika pale, imefika ya kwamba mimi, na mara nyingi unamsikia mimi nini sitangojea kupendwa na najipenda mwenyewe. Wamefika ni vijembe hivi.
Alikatwa mahali.
Ni vijembe wanamswaki na yahe ambao hawajui kupenda, wanajua kutia majeraha.
Majeraha. Wa ndugu.
Na mwingine ameimba anasema kuwa single raha. Na anakili yale mambo ambayo yanamfanya awe na conclusion ya kuwa single raha. Ni mengine yao ni ya kwamba unakuwa una chat hapo na mtu unamwona yuko online lakini hata hakusalimii.
Hiyo ni kitu mbaya sana hiyo. Mbaya sana hiyo. Umtext na sijibu tena uko online.
Sasa akili inasema kama yuko online masaa hayo yote na haniongeleshi mimi, na hapo zamani alikuwa ananiongelesha, ela haongeleshi mwingine.
Ndio swali hilo.
Naongea ama siongei?
Lakini simrudie. Hai zi
Uongeze na hello zi.
zi
Ah, voice call zi.
na messenger kama mtu ameona inaandika simu.
Eh?
WhatsApp nayo akiona tena naweka tiki kabisa, yani imestop.
Lakini haijibiwi. Zi. Ah.
Zamani ilikuwa hata ukisema hai kabla hujamaliza hai, hai tu.
Eh. Wanataka na type tayari yani.
Yaani ukianza kutype naye huko ana type, anajua watakuja na hai, hii haitui iwe tayari. Maana ikikuja hivyo hai haitu moja kwa moja.
Ela vino.
Fea zinalipa. Anasema
Tumana kutolea kabisa.
hizi ni kero. Watu wamefika mahali pa kufanya maamuzi na kusema kwamba pale imefika na ikae, kwa sababu moyo wake ulijeruhiwa na akasema sitowahi kupenda tena. Na anasema wanaume ni wale wale tu na wanawake ni wale wale.
Wale tu. Haya.
Oh, mimi siwezi kumwamini mume wa yeyote isipokuwa baba yangu tu peke yake.
Ii, kwani atakuoa huyu? Heshima eh?
Babako? Kwani mtaenda mkazae na babako?
Eh.
Babako ni wa mama yako.
Eh.
Jamaa lenyewe na ndevu zake unalisikia likisema kwamba oh, mimi nimewahi kujua penzi halisi haliwezi kupatikana kwingine kote isipokuwa tu penzi halisi ni la mama tu peke yake.
Ah. Hebu mino.
Yaani ninasikia tu ugeukia mtu mwambie hata wewe nao wasema hivyo. Akisema ndivyo. Hebu geukia mtu mwambie hata wewe nao wasema hayo nawe. Hata wewe nao wasema hayo. Wewe mtu mzima wewe. Wewe mtu na akili zako. Huna la kusema basi hivyo unasema. Hapa hakuna makasiriko ndugu zanguni. Ni kuambiana. Sawa sawa. Ni kuambiana, tuelimishane, kwa sababu haya mambo ni kuchanuana bwana. Ni kuchanuana. Sisi tuliumbwa tupende tupendwe. Kila mtu duniani aliumbwa ili apende ama apendwe.
Apendwe.
Swala la kupenda na kupendwa ni swala la binadamu awaye yote aliye hai.
Sawa.
Kama uko hai ni upendo, na ukipendwa pendeka.
Pendeka. Hiyo haisemwi hiyo. Hiyo haisemwi hiyo. Hiyo haisemwi hiyo. Hiyo haisemwi ya kuachika hiyo. Hiyo ya kuachika achana nayo.
Wewe, hakuna kitu kinauma kama mtu kumpatia moyo wako wote, penzi lako lote, halafu aje alikanyage hadharani. Inauma ama haiumi? Nawauliza mimi ndugu zangu, inauma ama haiumi? Si inauma? Ya mtu ulimpatia moyo wako wote, ukamweleza yako yote, halafu baadaye Kanatema mate. Inauma ama haiumi? Inauma ndugu zangu. Msije mkaona watu wanajinyonga, wakati mwingine wanajitia kitanzi, ukasema ni mshamba. Ni maumivu ya mapenzi. Na mtu mmoja akasema hakuna kitu mbaya sana inaweza tendeka katika mahusiano kama kupeana moyo wako kwa mtu ambaye hana akili. Hakuna kitu mbaya katika mahusiano kama kupeana moyo wako kwa mtu ambaye hana nini? I mean, you give your heart to somebody who has got no brain. Hiyo ni nini? Atajua kutunza thamani ya mapenzi kweli, lakini hana akili. Maana hata hiyo Biblia inapoongelesha mabwana kuhusiana na mabibi zao, inawaambia enyi waume, kaeni na hao mabibi zenu kwa akili. Hata isemi kaeni nao kiroho.
Hakuna roho hapo. Hakuna roho hapo.
Hiyo inakuambia ya kwamba kitu inaitwa penzi halisi si ujinga. True love does not make you a fool. Ile imfanyayo mtu awe mjinga si kitu nyingine, inaitwa infatuation. Infatuation, this is what it means to be blindly in love. Infatuation, yani msisimuko wa hisia. Infatuation. To be blindly in love. Infatuation. Infatuation, it means to be made foolish in the name of love. Yaani unapumbazwa mpaka unakuwa hujielewi, mpaka unalewalewa yani. Nakuwa kana kwamba umelewa, maana umepumbazwa, hisia zimechokorwa, zinainua juu, umesisimuka mpaka unajisikia uko aire, inakuwa ni kama ni system fulani. Ile infatuation ni kama ni system fulani, vile unavyoona maunga wakati mwingine. Unaona wale maunga wakati wakiwa wamegonga ile kitu wamejidunga mpaka unaona wako
Zezeta zezeta.
wewe wamhurumia, lakini yeye huwa anasikia utamu mwingine ambao hata hauelewi. Na hiyo ndio sababu hata ikiisha ataenda kudungwa, haoni hasara ya kudungwa kwa sababu ya ule utamu ambao huwa anausikia. Maana zile madawa makokaini na maheroin yale yote, kile inafanya ikudunga, ikidungwa pale ina nyege ambazo hakuna binadamu duniani anaweza kuzifanya hizo nyege. Sasa mtu wa maunga wewe ukamwambia mazee nyege ni kunyege sana, hakuelewi. Maana ananyegezwa na nini?
Dawa.
Na madawa ya kulevya. Nyegeza mpaka anakuwa juu na inasikia inamtekerenya, na unajua ni ya masaa, ni ya masaa, maana ile kitu ukigonga ile ukigonga inaweza kukaa hiyo kama masaa 3. Sasa can you just imagine 3 hours uko kwenye nyege, yani hujielewi 3 hours. Fikiria hiyo. Kuna mwanamume gani ambaye anaweza akakuweka kwenye hiyo mudi kwa masaa 3?
Sasa infatuation haina tofauti na mtu ambaye amelewa na madawa ya kulevya. Unafanywa mjinga, yani haufikirii, mawazo yako yametekwa kabisa, na ndio maana inaweza ikakufanya ukakesha unachati na huyo mtu na haitoki, iko hapa hapa kwa hapa, sako kwa bako na yeye, akitoa hili ametoa hili, hili ametoa hili, hutaki ikatike, maana uko aire. Akikuja mhubiri kanisani, akianza kuhubiri ndio kausingizi poni.
Ah,
Kumbe amekesha akifanya nini? Akipigwa stimu ya infatuation.
akichati dungwa shindano sawa sawa, dunga shindano ya mapenzi we.
Amesisimuliwa. Unaona, na nikisema hivyo sisemi ya kwamba chatting is wrong. Understand me? Kwa sababu communication is always it's a pillar in any relationship.
Yes.
Lakini it depends ni nini yale mnayaongea, ama ni maneno tu ya kusisimuana tu peke yake, lakini si ya kujenga na kujengana. Maana kama ni infatuation, mara nyingi ule msisimuko wa mwili huwa unapendezwa na huku nje, unapendezwa na vile anavyotoka nje. So mara nyingi itakuwa ni kumwangalia, ho, sijui sura yako, unaona ile nguo ile, basi ile yani anaangalia hii na hii yenyewe, mimi huwa ukismile hivi, mimi yani vitu, hii nywele yako ukiiweka hivi huwa yani kila wakati focus ni ya hapa juu juu. Focus ni ya wapi? Ya huku nje. Hakuna siku ambapo atajaribu kuuelewa moyo wako, masaibu yale unayopitia. Hakuna siku atataka kuelewa ni nini huwa unapenda na ni nini haupendi. Hana time hiyo. Hatataka kuelewa ya maono yako ya siku za usoni, ya kwamba pale nimekufika, nimekukuta, umepiga hatua gani katika maisha, na je, kuanzia pale nitakusaidiaje ili uifikie ile ndoto halisi. Pendo halisi sasa linasema hivyo ya kwamba pale umemkuta mtu unataka umboreshe ili afikie ndoto yake. Kama ulimkuta mtoto wa wenyewe alikuwa ameng'ang'ana na wazazi wake, amemaliza high school, na wewe umekuja umemwambia I love you and I truly love you. Sawa sawa? Because true love is not a beautiful feeling, it's a commitment. It's a commitment, ni kujitoa. Sasa ni kusema kuanzia pale uko tayari kubeba gharama za kuboresha huyu mtu. Sasa atakuja kuambia ndio ulikuwa umefika hapa, umefika hapa, lakini ndoto yako ilikuwa ni nini na ni changamoto zipi ambazo umepitia? Sasa lengo lako ni kwamba je, huyu mtu hapa ninapokutana na yeye, je, hii ndoto itatimia ama itaisha? Wengine wetu wamekuwa ni wale ambao wanatuharibia masomo ya watoto wetu, wanaharibu ndoto zao. Mtoto alikuwa ana bright future, yani ulikuwa ukimwangalia ako na bright future, ni sawa sawa, lakini pakaja mtu hapa akamharibia na akamwacha mtu anaishia kuuza kaimati, kuuza samaki na kuwa ni mtu tu hapa hapa, mtu ambaye alikuwa yuko sawa, ambaye angekuwa mtu wa kuheshimika. Kina kaja akapumbazwa na mtu ambaye alikuwa anapelekwa na msisimuko, akafanywa mjinga, hakujielewa, akatupa maono yake. Maana upendo halisi hautakufanya yale maono ulionayo ya maisha uyarushe. Kama lilikuwa lengo lako ni kusoma mpaka ufike university uwe mtu wa kueleweka, bado kule kuja pamoja na huyu mtu itakuwa ni sababu mumeunganisha nguvu zenu ili maono yenu yafanye nini? Yafaulu.
Lakini wengine ni wale ambao wakikuoa hata kama ulikuwa unafanya fanya kazi ukijitegemea, na kwambia vile umekuja hapa kwangu hapafanywi kazi.
Keti hapa nyumbani hapa. Baki hapa nyumbani hapa. Usiondoke. Ubaki hapa hapa usiondoke.
Na yeye hatakuwa na wewe kila wakati pale nyumbani. Yeye ni wa kwenda kazini, tena baadaye aende kwa mabesti wake, akuje kila wakati. Akikuja ni saa 4 usiku, umeboeka tangu asubuhi mpaka hapo, na yeye amekukatiza kile ambacho ulikuwa ni uweze kukifanya. Sasa huyu anakujenga ama anakumaliza?
Anakuua.
Si anakuua. Pendo halisi hauwi maono ya mtu. Upendo halisi unaboresha huyu mtu kutoka pale ili awe mtu wa maana. Upendo halisi unataka kungojea ya kwamba huyu mtu anakwambia kabisa, kweli nimekupenda, lakini mimi ni mpaka nitimize ABCD. Eh? Are you willing to wait? Kisema niko tayari kungojea, na kweli umuone anaweza kungojea, unajua ni pendo halisi. Huyu tangia siku ile nilipomwambia ninakupenda mpaka siku ile niliyokuja kumuoa ilipita miaka 7 hapo katikati. 7 good years. Si siri. Tangia siku ile nilimwambia ukikubali nitakuoa, na akarudi akaja akaniambia hata mimi nimekubali. Mpaka siku ile nilikuja nikamuoa ilipita miaka ngapi? 7. Lakini ndani ya hiyo miaka 7 ndiyo miaka ambayo nilijijenga kielimu, nilijijenga kwa mambo mengi kiasi cha kwamba mpaka kihuduma pia hii ninaifanya ilijengeka ndani ya miaka hiyo. Wakati nilipokuja kumuoa nilikuwa niko tayari. Nimeishi na yeye miaka 14. Hawezi juta ni kwa nini nilimuoa, kwa sababu maisha yake yameboreka kwa viwango vingi. Hata kwa kwao akienda huwa wanamwambia ya kwamba umama wako umekufanya kuwa mzuri zaidi kuliko usichana wako. Na si urongo, si ni kweli mke wangu? Si wanakuambia hata ndugu zako wanamwambia live. Ndugu zake wenyewe wanamwambia, hawaamini kwamba ni yeye. Kwa sababu nilikuwa nina nia, nilipomwambia ninakupenda, pia nikawa nina nia ya vile nitayaboresha maisha yake na familia yetu ambayo wakati huo hatukuwa tuko nayo, lakini niliona familia ya kwamba siji kucheza tu na mtoto wa wenyewe kwa kitanda na tulete watoto.
Ehe.
Kwamba nikibebado kibebado.
Ah ah. Pika pika ah ah.
Majukumu, mikakati ya vile hawa watakapokuja, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, ninapomwamini Mungu itakuwaje? Na Mungu amekuwa mwaminifu. Mtoto wa kwanza akakuja, akakuja mtoto wa pili, akakuja mtoto wa tatu, mtoto wa nne yuko njiani sasa, na kazi inaendelea. Miaka 14 ya furaha tele, ya kwamba hata ile miaka 7 ya uchumba yetu sasa imemalizwa na miaka 14 ya kuishi pamoja, ya kufanya mambo pamoja. Hatujawahi kuachana hata siku moja, tunaishi pamoja, wala hatujatengwa na kazi wala nini, tuko pamoja. Kama ni huduma tuko pamoja. Ndio maana nimekuja naye hapa, sababu yeye ni sehemu ya hii,
Amina.
sababu nilimpenda. Hakunipenda kwa sababu nilikuwa niko na pesa wakati huo. Kwanza mimi sikumpatia chochote wakati nilipomchumbia huyu.
Sitoshe, yeye ndio angalau aliwahi kunipatia shilingi 20 hapo mwanzo. Akasema nenda ukanywe soda, na akaninunulia nguo. Wakati huo nguo ya kwanza kuvaa ni yake, si mimi kuvaa yake. Sasa hivi miaka 14 nimelipa ile yenyewe, na mvisha kumvisha tu, visha kumvisha, nikana kwamba alinichokoza na kale kabulu kake. Aliniprovoke. Yeye alipeana hiyo, na alikuwa ndio alionayo wakati huo, na mimi nilikuwa sina hata hiyo blue wakati huo. Sasa mwenye blue na yule hana kabisa, afadhali yupi? Na yeye huyo blue yake akanipatia mimi nikanywa soda, akabaki hana. Maana tunasema ya kwamba you can give without loving, but you cannot love without giving.
Without giving. Amina.
It's commitment. Kujitoa. Kwa hivyo kama ni pendo halisi, angalia kujitoa kwa huyu mtu, angalia kumaanisha kwa huyu mtu. Hakuna kitu inaitwa pretense, hakuna pretense ndani yake. Unaona huyu mtu ameamua, akikuambia ni hivi ndivyo ilivyo. Hakuna excuses nyingi. Ukija ukiona mtu akikwambia jambo, ni mtu wa excuses tu kila wakati. Oh, sorry my dear, sorry my dear, sorry my honey, my sweetie, my darling. Majina marefu tu na ambayo hayana mpango. Hakuna kitu inatendeka kwa sababu if there is no commitment, hata ukiniita honey, wewe ni sumu.
Ah. My sweetie.
Kama hutekelezi wajibu wako, unanifaa kweli? Kama tangu ile ambapo ulisema ninakupenda, bado ninang'ang'ana mwenyewe maisha yangu kivyangu, kila kitu ni mimi mwenyewe, sina msaada wowote, hata nikana kwamba ulikuja ukawa mzigo. Sasa nilikuwa ninang'ang'ana na maisha yangu, na sasa ning'ang'ane na wewe, maana hujisaidii. Eti basi yenyewe tu sweetie, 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 na halijiokoa. Pendo halisi ni kujipanga, ndugu zangu, ninawaambia ninyi wanaume, wewe sikia, ni kujipanga.
Ah.
Kama unajua haujajipanga, usiambie mtoto wa wenyewe I love you. Kama hauko tayari kulipa gharama, usiambie mtoto wa mwenyewe nakupenda. Maana unaposema nakupenda, inamaanisha unamaanisha kwamba niko tayari kulipa gharama yako ya kila kitu chako. Nitakutunza, nitakulea, nitakuvisha, nitakulinda. Unaona? Nitakubembeleza ukilia, nitakuokota ukianguka, ukishindwa na kutembea nitakubeba mgongoni.
Mm. Ah, basi ni mzio. Kama ni kibonge.
Kuoga ninaweza nikakuosha, nitakuosha kwa sababu ninakupenda na ndivyo nimemaanisha.
Ah. Nawe
Wajua mimi kuna vitu ambavyo nimevifanya ambavyo ndio maana hili somo na sina, kwa sababu mimi huku nilipokuja huku niliona watu ya kwamba mtu akioa mke akienda akiingia mimba ile miezi sijui mingapi, mtoto wenyewe anarudisha kwao aende akasalie kwao. Sijui kama mmeona hiyo trend sana. Yaani unakuja unajaza mimba ili akasalie kwao.
Ah. Hedu mino.
Wewe mnaona ni sawa hiyo?
Hedu mino.
Hana experience labda.
Unaona ni sawa hiyo? Nataka muiangalie, unaona ni sawa hiyo?
Sawa.
Ha? Wakati mlipokuwa mnajazana mimba, wazazi walikuwa wako karibu.
Wala si kwao ulimjazia hapa.
Lakini baada ya kujazana mimba imekuwa kubwa, nenda kwenu kajifungulie huko. Hiyo ni sawa?
Hapana.
Maana haya ni mambo mlianza ninyi wawili, mliyakubaliana ninyi wawili, si ndio?
Tamfunga mwenye.
Some reasons.
Yapaswa hii safari Haya, napatulie, napatulie. Yaani unakuwa uko karibu na yeye. Unaona? Kwa hiyo wewe miezi mitatu umempeleka kwao na akizaa unamwacha miezi mitatu mingine.
Ah. Haya.
Sasa huyu mtu ni responsible kweli?
Hiyo ni baga.
Siku ile ya unaenda kujifungua anakuacha unaenda peke yako na wamama wengine, yeye ameenda kukaa mahali tu anakunywa, wewe unatapatapa peke yako.
Yuwi. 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 Peke yako.
Sasa mimi nikaamua nikasema, ili nionyeshe ya kwamba kweli hili pendo halisi, kwa sababu nina nia kuja kulifundisha. Wakati anapojifungua huwa ni mimi mwenyewe napeleka mimi mwenyewe, naenda naye,
What?
wala siitani wazazi. Wazazi nawapigia simu wakati mtoto amezaliwa, hiyo tu peke yake.
Au sio? Au sio?
Lakini siitani mzazi, napeleka mwenyewe mpaka hapo.
Namfungua mwenyewe.
Nikifika nashughulika mwenyewe na niko pale sitoki.
Au sio, eh? Kabisa. Asante, umenisaidia.
Kizaliwa nikachukue mtoto niongeleshe mtoto, nihakikishe mtoto na mama wako sawa, ndio kama nikuja kulala nyumbani, pengine amekaa huko, maana lazima akaekae basi, lakini baadaye nayo nikirudi naenda kumchukua mwenyewe nimlete wapi?
Ehe, good, yeah. Nyumbani kwangu.
Nyumbani. Na mara ya kwanza mtoto wa kwanza nilienda naye saa 6, ilipofika saa 7 amejifungua, ilipofika saa 12 nikawa nimerudi naye nyumbani mwenyewe siku hiyo hiyo.
Au sio? Au sio?
Mtoto huyo wa kwanza ndio alikuwa ni wa kwanza. Na sikuita mwanamke mwingine, nikamwambia ndio ujue kwamba mimi nitakuosha mwenyewe.
Penda sana.
Hayo yanaitwa sijui maji moto sijui ni nini, si ni mikono na nini, mwenyewe nitakuosha.
Maji ya vuguvugu. Eh. Na mwagia mwenyewe.
Napika, ninamuoshea, ninamuosha yeye mwenyewe.
Safi kabisa.
Na wala siiti mtu wa kwetu, sijawahi kuita dada ho, ndugu yenu kaka mkubwa amejifungua na demu kamsaidia. Hakuna, nafanya mwenyewe. Commitment. Na unajua kile kinachotendeka baadaye ni kwamba kuna kule kuniamini ya kwamba hapa nimepata. Wa pili vivyo hivyo, lakini wa pili kidogo walizaliwa nikiwa niko college Nairobi. Sasa akazaliwa, sio nikamwacha mama hiyo miezi mitatu kwa sababu nilikuwa nimeenda shule na ilikuwa lazima niende. Lakini bado nilihakikisha kila kitu kinachohitajika hata nikiwa darasani kinafanyika. Amerudi.
Yes.
Huyu watatu mama nikawa nimemuita hata yuko hapo. Na hiyo siku ilipofika nikamwambia mama, kana hao wajukuu wako, naenda na mke wangu.
Haya.
Na hakuenda hospitali mpaka nilipomletea mjukuu ndani ya nyumba.
We, safi kabisa.
Yes. Full experience.
Sasa hiyo ndio kitu tunaita commitment, kujitoa.
Ambo alifanya mwenyewe.
Sasa uliza mwanaume aliye hapo, wewe unasema unanilavu, unayaweza yale yanayosema hapo. Muulize mtu kama mchezo, unasema unanilavu, yale yanayosema hapo wayaweza ama huwezi hata moja? Wewe unayesema unanilavu, hayo yanayosema unayaweza? Wewe unayesema unanilavu, muulize tu, usimwogope. Wewe unayesema unanilavu, hayo yanayosema unayaweza? Maana inapofika kwa upendo halisi hauwezi ukapretend miaka yako yote. Pretense hauwezi, unaweza ukapretend kwa muda mchache, lakini ukweli wako utajulikana. Huo ndio kweli. Ndugu zanguni, ninawapatia changamoto ya kwamba leo hii ukishatoka hapa usiambie mtu nakupenda, mpaka ukimwambia nakupenda uwe unampenda kabisa kabisa. Na kama humpendi ni heri umwache vile alivyo. Sawa sawa, muache vile alivyo
Alisho.
mpaka atakapokuja.
Ya yule wa kumpenda. Hii neno I love you imetumika vibaya, especially miongoni mwa vijana wanarika, vijana ambao hawa mabarubaru, inatumika vibaya. Maana mara nyingi anapokuambia I love you, kile anachomaanisha si kwamba anakupenda. Kwao hao kile anapokuambia I love you huwa anamaanisha ni kwamba mimi naitaka hii kitu.
Haya. Kweli na burudani.
Nipungie mkono kama umenisikia. Nipungie mkono kama umenisikia. Habari zenu zimeanza kutanuliwa sasa, zinajulikana. Hao ni wataalamu wa mapenzi, walifanya utafiti mpaka wakaona miongoni mwa hawa wanarikarika hawa ambao bado hawajaamua, mara nyingi mtu anapokuja anapokuambia nakupenda, usiamini anakupenda mpaka uhakikishe kwamba ni kweli anakupenda, kwa sababu mara nyingi wale wakuambiao nakupenda huwa anakuambia kitu kimoja tu, sina ni hii kitu.
Naitaka.
Hata mara nyingi wanataka kuandika hii maana ya NKT, maana yake ni nini? NKT maana yake ni nini?
Nakutaka.
Mara nyingi sikia NKT imeandikwa kwa huwa inamaanisha nini? NKT huwa inamaanisha nini? Nakutaka, si ndio? Ni nini?
Nikitoka.
Kwa ufupi, yani niambie kwa urefu ni inamaanisha nini?
Nikitoka.
NKT, yani neno kwa urefu huwa inamaanisha nini?
Nikitoka.
Yani simu niambie. Sasa mtu anapokuambia ninakupenda, mara nyingi anaweza kuwa asikukupenda, lakini kuna kitu tu yako muhimu ndio ile anayoitaka. Si penzi halisi, ni kitu anataka. Kila anachosema ni kwamba ninakuhitaji, sikupendi tu, lakini ninakuhitaji, maana nimebanwa mahali. So, yeye kile anachotaka ni akutumie tu vibaya sawa sawa, na alafu aondoke. Umewahi kuona mtu amebanwa na choo? Wakati mtu amebanwa na choo kabisa, akienda chooni unaona vile anavyokwenda, anaenda na spidi, si ndio?
Ndiyo sana.
Akienda hata kama choo ni kichafu,
Hana shida.
hata angalia, si ndio? Lakini baada ya hapo ndio anasema lakini hii choo ni kichafu.
Anatema mate baadaye.
Anatema mate, anasema sitarudi, anaenda kwingine. Sasa watu wengi wamekuwa wanatumiwa kama choo hivyo, yani ya kwamba mtu anakuja kwa sababu amebanwa na hisia, amebanwa na kitu, mwili una msukumo, ni msukumo wa mwili. Anakuja anakwambia nakupenda, lakini kile kilichoko ni kwamba ni msukumo wa mwili na ndio maana akishagonga tu mara moja ile kitu imemuondokea, kama vile mtu ameenda chooni, akishaachilia tu ametulia. Unaona jamaa mpaka anakuja taratibu, wakati akienda alikuwa anakimbia mbio, si ndio? Hana haja na wewe, maana shida imefanya nini? Lakini wewe amekuacha na mashida. Naongea mambo ya hatari. Nataka niwaambie kitu kingine, ya kwamba mwanaume ni mtu mwingine kiumbe cha ajabu ambaye hata anaweza akafanya mapenzi na wewe na akafanya kila kitu na bado akawa hakupendi. Mwanaume anaweza akafanya kila kitu na wewe, kila kitu yote unaona, na akawa hakupendi. Kile kilichoko ni kwa sababu ya anataka kujitosheleza Mwanaume hata anaweza akalala na wewe kabisa hapa mpaka ufikirie ni wewe unafanywa, lakini kumbe kwenye mawazo yake yeye anamfanya yule ampendaye. Wewe unaondoka unasifu, unasema ai, nimefanywa kabisa, nimefanywa kabisa. Kumbe kwenye akili yake yeye alikuwa ana yule ambaye alikuwa amemleta kwenye mawazo. Leta mwingine kwenye mawazo, wewe unafikiria ni wewe tu, unaona ni wewe tu, unamuona paka amefunga macho kabisa, kumbe ndo analeta picha ya huyu. Angalau amecheka yule pale kando, maneno yamecheka, sijakusikia ukicheka lakini maneno. Jamaa haliko ni limebanwa. Sasa huo ni unafiki ama si unafiki? Sasa unafiki ni huo. Mwanamke naye yake ni tofauti na ya mwanaume. Mwanamke huwa akishapenda, haswa akisha kuamini na ile silaha yake, kwake yeye huwa amepeana moyo wake. Wanawake huwa wanapeana mioyo yao,
Kwa hiyo kitu
kwa sababu kitambo mwanamke mpaka afike kiwango mpaka akubali kukupatia sehemu yake ile. Jambo la kwanza, ile kitu iliwekwa mahali ambapo ni sirini zaidi kuliko ya mwanaume.
maalum sana.
Unajua ya mwanaume hii ni kitu ambayo hata inapita pita. Mwanaume ukamwambia nenda ukakojoe pale, anaweza kukojoa pale na hana shida. Umenipata? Maana yeye ataenda kusimama, mwanamke pale ataweza kukojoa? Hawezi, kwa sababu hiyo kitu ni kitu ambayo imewekwa mahali ambapo ni special.
Hawezi. Ile kitu iko gorofani, my friend. Kabisa yani. Huko.
Ama ninaongea uongo kina dada? So by the time huyu mwanamke mpaka amekuamini kabisa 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 mpaka amekupatia, my friend,
Eh? Oh.
usiumize moyo wake huyo mtu, kwa sababu amepeana kila kitu ambayo hangeweza kupeana awaye yote mwingine. Amekuamini wewe. Sasa yeye kile anachotaka ni lile penzi lako. Unaona, ulimshawishi kwamba unampenda. Sasa yeye kwa sababu anachohitaji ni kupendwa. Wanawake sana sana kile wanachohitaji si ngono, wao kile wanachotaka ni kupendwa. Akipendwa ndiyo ile hamu ya kufanywa inakuja, ambapo Mwenyezi Mungu nisaidie, maana hata sijasema hata Bwana asifiwe tangu
Barikiwa hivyo hivyo.
Mwanaume, kile kilicho mbele kwenye mahusiano huwa ni ngono mbele.
Kwanza
Umenisikia? Mwanaume huwa iko mbele, na yeye anapongea habari ya mahusiano, mwanaume huwa anayafikiria kwa mwelekeo ule wa hilo hiyo. Na hiyo ndiyo sababu kama wewe si mtu ambaye umemakinika, wanaweza akakupelekea pressure, akaja akafanya na baadaye akatafuta kwingine, kwa sababu kile alikuwa anataka ni hicho, na kama anaweza kukipata kwingine bado anaweza kukitafuta. Sasa kina dada, mnaniangalia kina dada, nifungulieni mikono hivi. Mko hapa? Nauliza mupo? Usiwahi kuhurumia mtu kwa sababu ametoa machozi, amekwambia maneno matamu na amekwambia hiyo mpaka umupatie kitu yako. Wanaume anaweza akalia hiyo yote, na baada hapo kumbe yote ulikuwa ni unafiki. Kwanza thibitisha kabisa ni upendo halisi, na upendo halisi upatie time. Umuone ni mtu ambaye yuko consistent, ni mtu anawajibika, ni mtu ambaye yuko straightforward, ni mtu ambaye ni mwaminifu. Umenisikia? Ni mtu ambaye anakuthamini, ni mtu ambaye anajiheshimu pia, ni mtu ambaye analenga kukuboresha, si mtu ambaye kila wakati anapokuja anakuuliza. In fact, hii ndio kigezo ambacho lazima ukiangalie. Ukija ukiona mtu amekwambia leo ninakupenda, na kesho yake tayari ameanza kuuliza tendo la hiyo hiyo, inakuambia kwamba hapa hakuna penzi halisi. Lakini ukija ukimwona mwanaume yeye mwenyewe anaweza akakuhimiza na ukamsikia anasema, mimi sitaki kuyachezea maisha yako, sitaki, nakupenda, lakini sitaki niyachezee maisha yako. Unanisikia? Na yeye hata ndiye anakuhimiza ya kwamba muweze kuweka boundaries, mipaka, na yeye yuko cautious. Huyu ni mwanaume. Japo wanasema kizazi hiki siku hizi kimebadilika, wanawake wenyewe ndio wanapupa siku hizi hata kuliko hao wanaume.
wanataka wenyewe.
Eti ni kweli hiki kizazi kimebadilika? Ndivyo ama sivyo? Ya kwamba hata mwanamume anaweza kuwa hana haja, lakini huyo mwanamke mwenyewe akaanza kumchokora chokora tu huyu mwanaume, na akimwona hana haja nayo, anaenda kutangaza mtaani ya kwamba huyo hakufika huko kwa wenzake, hakufika, hakufika. Hata ukamfanya hivi mtu ni ukimfanya vipi tu, ukimfanya hivi hata hashtuki popote. Eti hashtuki nini popote. Sasa mtu kama yuko hivyo, niende naye huko tukaombewe kila kitu, pasta, tukaombewe kila kitu madhabahuni, halafu mkienda huko nyumbani, mkienda mkifanya hivi, hakuna kitu. Ndio ni maswali haya. Umesikia? Lakini haraka haraka haina nini? Baraka. Ipatie muda, ipatie muda. Kama kweli ni penzi halisi, ipatie nini? Lipatie nini? Na huwa tunasema angalau kipindi cha miaka 2. Angalau kama unaweza kuwa umemfahamu mtu kwa kipindi cha miaka 2 hivi, angalau miaka 2 kuendelea, na umemfahamu vizuri, mnaweza mkaishi. Lakini unaona hii ya miezi 3, mlionana miezi hii tayari 3 imekwenda moto moto, tayari mwezi huu mnaoana. Possibility ni kwamba unaoa mtu ambaye haujamfahamu, mnaweza kwenda kukosana.
Hata hiyo ya mwaka mmoja nayo inaweza, lakini nayo ni uwe umekuwa cautious sana. Kwa hivyo ule muda mnaopeana wa kuangaliana kitambo muje muoane ni wa muhimu sana. Msiharakishe vitu ndugu zangu. Narudia tena, usiharakishe nini? Vitu. Unapojiandaa kwa ajili ya kuoa na kuolewa, usiharakishe vitu. Hii ninawaomba, ninawasihi, usiharakishe vitu, kwa sababu ndoa ina mlango mmoja tu kama safina ya Nuhu. Na huo mlango ukishaingia unafungwa na kufuli inakuwa haipatikani. Ukitaka kutoka ni uvunje.
Hai. Piga teke tayari.
Umenisikia? Ni uivunje hiyo ndoa ndio upate kutoka. Hakuna mlango wa kutokea kwenye ndoa unless uivunje. Ndoa ndiyo shule ya peke yake ambayo huwa unapewa cheti kwanza ndio uende shuleni ukasome.
Unaitwa
Shule zingine zote huwa ni usome mpaka ufanye mtihani ufuzu ndio upewe nini?
ndio upewe cheti.
Cheti. Lakini hii mwalimu anakuja na kuambia cheti chako ndio hii, anenda ukasome huko.
Haya, nenda shule.
Umefuzu.
Ukianguka ukipita ni huko.
Basi utapita utaanguka, ni wewe mwenyewe kasome. So wewe unaonaje?
Sawa kabisa.
Ndoa si ya mchezo. Mungu awasaidie mnapoingia kwenye kutafuta mtu ambaye atakufaa katika maisha yako. Be wise, usiwe mjinga, ni sawa sawa.
Yes. Yes.
Halafu hakikisha huyu mtu unampenda kabisa. Kama una tashwishi naye, afadhali uachane naye. Kama unaona huyu mtu kuna katashwishi mahali popote, yani tashwishi na yeye, yani katashwishi kadogo, kama uwezo ukakashughulikia kabla hamjashikana, usije ukasema ya kwamba ngoja tu niende naye atarekebisha mbele mbele. Si kweli, si kweli.
Nitamsaidia.
Tabia hazirekebishiwi kwenye ndoa, ni mtu arekebishe kwanza ndio aingie kwenye ndoa.
Ndoa.
Umenisikia?
Yes.
Hauwezi kubadilisha mtu tabia yake kama ni tabia yake na hajarekebishika. Nataka nikuambie, kwenye ndoa hutamweza. Hutamweza. Kama si mwaminifu kwenye haya mahusiano, mara ameshikwa na fulani, mara ameshikwa na fulani, na bado wewe unaendelea na uchumba wake. Kama si mwaminifu, nataka nikuambie kwenye mahusiano haya, hata wakati akikuoa ataendelea kuwa si mwaminifu, atakuacha ndani ya nyumba na ataenda kufukuzana wengine. Umenisikia? Kama kuna tashwishi mahali popote, hakikisha hiyo tashwishi umeishughulikia kabla hujaingia huko. Na hiyo ndio maana hata ndoa tukaitangaza kanisani, muende kule mpewe notification, bado siku ya harusi huwa tunauliza mara tatu, si ndio? Ni nani aliye hapa ambaye ana sababu ya hii ndoa isifungwe? Mara ya kwanza, si ndio? Mara ya pili inaulizwa, mara ya tatu. Watu wote wakinyamaza, wanarudiwa hao wenyewe, ya kwamba na ninyi inawezekana leo hii umelala usiku na umebadilisha nia, pengine umeona kasoro kwa huyu.
Ukaota.
Je, una sababu ya kwamba ndoa isiendelee? Na ukisema huyu mtu nimeona hatutaenda pamoja, kasisi anaruhusiwa kutoifunganisha kutoka pale, watu wale pilau zao na wenye nguo zao waende, na wewe urudi kwenu ukasonge na maisha.
Ah! Hiyo ni kali hiyo. Tunjipanga sisi.
Umenisikia? Kwa sababu umeona mbele itakuwa ni ya kikora kikora. Lakini usijiingize kwa sababu eti huyu mtu ni wa kuwa cautious. Upendo halisi unaona, una macho, huwa unachunguza, unaelewa, haupeleki kijinga kijinga. Angalia mtu, chunguza mtu, elewa tabia zake, na kama unaona kuna kitu ambacho cha kufanya usimamishe, ni afadhali usimamishe, ni afadhali hata usimamishe mahusiano. Umenipata?
Yes.
Kama umekuwa kwa uhusiano ambao umesukumana nao kwa miaka na hauendi vizuri, umenisikia? Nakushauri, na hata ni vizuri Usimamishe huo uhusiano, utafute kuyaelewa mapenzi ya Mungu zaidi kuliko kuendelea na uhusiano wakati ukadiri.
Ina chaji.
Wiki iliyopita nikimaliza na hiyo, kuna kisanga ambacho kilitendeka pale ofisini. Watu kwa grupu tunachangia maharusi wawili, na harusi yao ilikuwa ni iwe leo tarehe 13. Hiyo ndoa ilikuwa ni ifungwe leo. Mimi nilikuwa kwa hiyo grupu. Last Wednesday kwa hiyo group nikaona msichana ametuma ujumbe, anasema ya kwamba huyu jamaa ni mkora, ni mwizi, kwenye hiyo group kabisa. Ni mkora, ni mwizi, nimekuja kumkuta hapa anachati na demu mwingine, na sasa hivi hata nimempeleka polisi. Mimi rudishiweni pesa zenu. Na ametoroka na hiyo pesa. Na aliposema hivyo group ikafungwa tayari. Kwa huwezi kufanya chochote. Kwenda Thursday, mwanamke ndio huyo amekuja. Ni kweli yenyewe. Pigia simu yule ndugu kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamikiana. Ananiambia mimi huyo mwanamke nimeachana naye, nimeona ni kisirani. Ndoa itaendelea lakini si yeye. Ndoa itaendelea lakini si yeye, ni mwingine.
Tengia wapi mimi? Ndagwira mwiwani mino.
Ni kizungumkuti ama si kizungumkuti? Mwisho wake wakaishia kutumia tena watu pesa zao, maana watu walipojua ndio hiyo wakaishia. Kumbe jamaa alikuwa na mke mwingine, alipoolewa na ametia kasheshe, walikuwa wamepatana kama mwaka jana. Sasa wamesukumana sukumana naye, akaona yule aliachana naye, acha nirudi naye, hata nichangishe kwa grupu huyu nikaoe huyu, nichange na huyu niseme ndiye olewaye, tukipata pesa nirudie huyu wangu.
Uwemba mino. Naona hicho kitu.
Ni ngumu kujiweka wazi.
Hata vazi limenunuliwa. Let me tell you, vazi hii
Kumbe si lake.
inaudhi ama haiudhi?
Inauma kabisa hiyo.
Inaudhi ama haiudhi?
Inaudhi kabisa hiyo.
Je, kulikuwa na penzi halisi hapo?
Hapana.
Kulikuwa na penzi halisi hapo? Mungu akusaidie uwe mtu ambaye utajitunza inapofika kwa maswala ya kupenda na kupendwa. Full stop. Nipeni maswali.